Tokea kwenye luxury. Luxury means raha. Watu wanakuja kula raha. Kwa hiyo nikamwambia Lux imekaa kinyama. Alafu hata hivyo ni jina ambalo liko rahisi. Mtu akisema naenda Lux ni fresh. Kwa hiyo nikamwambia tufanye jina rahisi, simple, mtu yoyote anaweza kulitaja. Tusitake majina makubwa makubwa, watu wengine watashindwa.
Si anti tu, waigizaji wa Bongo Movie sasa hivi mnaelekea kwenye biashara hii. Kwa nini biashara hii na sio biashara nyingine?
Biashara ipi ya sehemu ya pombe na nini? No, mbona watu tuko tofauti? Mbona mimi sina biashara sehemu ya pombe? Naweza kusema auntie, yes, labda na Irene pia yuko na pub yake. Yeah, I think, I don't know, sijui.
Wewe hauna na ulishirikiana naye kushauriana, unatamani kuja na biashara design hii?
No, kiukweli kabisa haiko kwenye passion yangu. Napenda kufanya kitu ambacho mimi nina passion nacho. Kwa hiyo masuala ya pombe pombe tunagawana, yeye atakuwa kule, mimi nakuwa huku, hivyo ndo that's the beauty of it. Kwa sababu nikisema sema na mimi nafanya ni kama vile nataka competition na rafiki yangu, kitu ambacho mimi sitaki.
Hebu tuambie, before kulikuwa na Kuki ambayo the same as The Lux.
Yes.
Hebu tuambie kwa nini tumehamia kwenye The Lux na before kulikuwa na
Tumeona sio vizuri kuipa baa jina la mtoto. It doesn't make sense. Yaani unawezaje sehemu ya baa watu wanakuja wanakunywa pombe, wanafanya upuuzi wote, unampa sehemu ya mtoto. So nikamwambia no, it's not good. Tufanye kitu kingine.
Kwa kiufupi The Lux ya anti pamoja na Mose Iyobo. Hii The Lux share ya
Ehe. Haitwi Lux, inaitwa Lux.
okay, ni ya Mose Iyobo pamoja na okay, sawa.
Yes. Inaitwa Lux. Yeah.
Ni ya Mose pamoja na Ezekiel au ni ya Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel kwa sababu Kuki ilikuwa ya watu wawili.
Ni? Well, yeah, Mose got nothing to do with it. Yeah, hakuna, ni hamna chochote. Mose, no, no. Oh, no. No.
Madam, una kipi cha kuambia wale wasanii ambao wamekuwepo
Wana?
Wasanii ambao bado wao hawajapata mwamko wa kujishughulisha kwenye biashara?
Well, unajua nikwambie kitu, kila kitu kwenye maisha kila mtu anakula na urefu, I mean, mbuzi anakula na urefu wa kamba yake. Hakuna mtu ambaye hapendi kujishughulisha. Naweza kusema tu ni pale utakapokuwa uko tayari, muda ukishakuruhusu, you can do it. Kwa hiyo mimi I wish wasanii wote wawe wana maendeleo, wawe wana sehemu zao za kujipatia kipato, wawe hivyo, yani kwa sababu tayari tuna majina makubwa, sasa kwa nini tusitumie fursa? Kwa hiyo mimi I wish yani wote ambaye tuna icons zetu, ni sisi ambaye ni icons, tuwe tuna vitu vya hivi, kwa sababu watu wanatupenda, watu wanatufuata. Kwa hiyo why not use it? So yeah, I wish every
Wema, ukiwa na nyingine nyingi, lakini ulisema utatuibia siri sababu ya kufanya upungue hivyo. Hebu tuibia siri kidogo wewe.
Kuna pills nilitumia na nilivyozitumia nimeona zimenisaidia. Nimekuwa nikizitumia kwa muda kama miezi 7 mpaka 8. Nimeacha sasa hivi because naenda na kuwa sasa sio tena, yani na nimesharidhika kilo ambazo nimezifika kanazo. So watu wajiandae kununua pills zangu ambazo nimetumia, nitakuwa nawauzia because ni kitu ambacho nimekitumia mimi mwenyewe na nimeona matokeo. So hivyo nitakuja.
Kwa zile kelele za kukata utumbo.
Mtu wa kukata utumbo jamani, watu mbona wanakuwa na maneno mengi kukata utumbo? Watu wanajua kukata utumbo au wanachukulia poa?
Wema Sepetu ni jeshi la mtu mmoja. Kwa nini? Zitaingia sokoni lini hizo?
Eh?
Hizo dawa za kupungua.
Zinaingia very soon kwa sababu ndo ninazifanyia process. Kwa hiyo I think mpaka mwezi wa 9 mwishoni au mwezi wa 10 zitakuwa ziko tayari.
Mtu yoyote ataweza kununua ama ndo?
Of course, yani mtu ataweza kununua, nitaziuza affordable tu. Nitaziuza affordable na watu wanaweza wakanunua.
Sawa, issue nyingine ni issue ya Saidi Bongo Movie, watu wamejipanga na kuangalia soko jipya ambalo limekuja la Swahili.
Yeah, that's Swahili Flix, yeah.
Wewe ulisema una ya kwako, huwezi peleka kwenye genge la mwingine, watu wengine wanajipatia tofauti.
Yeah. Well, kwani watu hawajui kwamba mimi Wema Sepetu nina application yangu? Nina application yangu muda mrefu na nimeona kwa vitu vyangu. Ni naweza naona yani naona mapato. Kwa hiyo kama naona mapato, why naenda kumpa mtu mwingine kazi zangu na wakati naweza nikaweka kwenye platform yangu? So mimi I will stick to my application. Wengine wafanye hivyo, kwani lazima Tufanane jamani.
Wema, mara nyingi umekuwa na marafiki, mnakuwa kwenye urafiki, mnaachana, lakini kwa anti mnatokea kweli mnagongana, lakini bado unarudi kwa miaka 11. Nini siri yenu?
Naweza kusema tunaelewana sana and then tunaelewana, tuna share vitu vingi sana in common. Kwa hiyo yani as in, alafu yani sielewi, yani sio mnafiki, ni rafiki fulani ambaye yuko very straight. Tunagombana sana, yani sisi tunagombana mno, lakini kugombana kwetu hakuharibu mapenzi ambayo tunayo. Tayari ameshakuwa kama ndugu. Yani mimi auntie sio rafiki yangu, auntie ni ndugu yangu, nampenda kufa.
Na mara nyingi mkigombana, nani anaingilia kati yenu kuwapatanisha?
Familia, sometimes dada yangu anatuita, anatukalisha, sometimes tunakaa wenyewe kwa sababu tunamisianaga tu. Hivyo kugombana kupo kwenye maisha ya binadamu, kugombana kupo. Hamwezi tu mkaa mko straight masaa yote.
Wema Sepetu, kwa sababu anti
Wakati
yako.
alipoachana na Moze, ulijaribu kuwakalisha chini kuwazungumza?
Kiukweli mimi maisha ya mapenzi ya rafiki zangu waga sipendi kuingilia, na kwa sababu pia mimi sipendi kuingiliwa when it comes kwenye mapenzi yangu. Kwa hiyo as long as alikuwa yuko okay, yuko happy, mimi nilimuuliza tu, are you happy? Akaniambia yes, I'm happy. Kwa hiyo whatever that she decides, yeye kokote aliko mimi niko.
Wema, kwa sababu anti ni rafiki yako na Mose Iyobo. Kuachana kwa anti na Mose Iyobo ni sababu ya Wema Sepetu kuchelewa kuingia kwenye ndoa.
Na nikakwambia mimi nashindwa kuingia kwenye ndoa.
Nakwambia unaolewa lini wewe?
Sijui Mwenyezi Mungu atakapopanga, ndoa ni majaliwa ya, lakini akitakaponipangia sawa, lakini niko kwenye mahusiano. Mbongo, ni mbongo.
Fanya biashara
Ya mfanye, wala sio mtu maarufu na sitaki kabisa ajulikane. Sasa hivi nimeamua mapenzi yangu yawe low key sana.
Kiufupi, kitu gani ambacho kinachelewesha kuingia kwenye ndoa? Akati
Kiukweli hata sijui.
Hebu tuambie ni kwa nini umeamua kuweka mahusiano yako private?
Kwa sababu naona hakuna tena point ya kumtangaza mwanaume wangu. Yaani nimtangaze and then iweje? Nahisi maisha ya privacy yanani nayapenda kwa sababu nikigombana na mwanaume wangu hamna mtu ambaye anajua, nikipatana naye hakuna mtu ambaye anajua. Ukishaweka yanakuwa ni mahusiano ya watu. Na nimesema kwamba siwezi tena, huyo ulikuwa ni mtoto. Sasa hivi mimi nimekuwa.
Okay, wiki kadhaa tulikuwepo leaders katika audition yako ya self audition.
Yes.
Hebu tuambie imefikia wapi mpaka this time?
Tumeshapata watu ambao tunatakiwa kufanya nao kazi na tutaanza kushuti inshallah tarehe 28 mwezi huu, kwa sababu ni series, so inabidi kukusanya watu na nini hivyo. Kwa hiyo mpaka tarehe 28 tutakuwa tumeanza kushoot. So I think inshallah, kwa sababu series ni tamthilia inakuwa ina take muda. Kwa hiyo inshallah mpaka mwezi wa 11, 12 huko tutakuwa tayari tuna season zetu za kutosha, watu wataanza kuona. Platform ya kuuzia bado sijajua. I think chochote yule tajiri ambaye atakuwa ameweka hela mezani fresh, kama vipi nitaiweka kwenye application yangu.
Kuna watu wanasema mitaani kwamba ulitangaza nafasi za watu 150.
Yes, na tumepata zaidi ya watu 200 kwa sababu kwenye series yetu tuna sehemu za scenes ambazo tunahitaji mkusanyiko wa watu wengi.
Lakini
Kwa hiyo yule ambaye atapata nafasi ya kutokea fresh, tukimuona mtu anaweza zaidi anapata nafasi kubwa zaidi.
okay, last time tulipiga story ukasema kwamba mna mpango wa kuvuka boda ya Tanzania.
Yes.
Je, tutegemee nchi gani ambayo Tanzania kwa East Africa?
So far bado sijakuwa na hiyo plan sana because mimi napendaga kufanya kitu one step at a time. Sipendagi kujiwekea vitu vingi kwenye meza nikashindwa kuvikabili. Kwa hiyo ngoja kwanza nimalize series, ni launch application yangu tena, dawa zangu zije niuze, afu niangalie vitu gani vinafanya.
Lakini
Tumalizie hivi kwenye product zako ambazo zinakuja, wakati unazitumia huko unapost kwenye Instagram, uposti picha.
Hapana, sikuwa na posti kwa sababu nilikuwa nataka kwanza kuona kitu gani ambacho kinani, kwa sababu madawa yako mengi, sio yote ambaye yanafanya kazi. Kwa hiyo sikuwa na post because nilikuwa kwanza nataka nione matokeo. Je, zitanisaidia ama sio?
Ili kuprove, okay.
Matokeo nimeyaona na hivyo ndio maana nimeanza kufanya hivyo.
Ili kuprove biashara dawa vizuri, utajiachia unenepe kidogo alafu ukajipunguza tena.
Naweza nikafanya hivyo kwa sababu sasa hivi unajua nakaribia, nataka niwe kilo 65 mimi. Nilikuwaga kilo 100.
Nimepungua mpaka nimekuwa kilo sasa hivi na kilo 67. So nataka nifike kilo 65 because kwa height yangu naweza nikanenepa hata mpaka kilo 70 hivyo, yani as in naweza nika nini. So I will do that. I will do that. Yeah.
Lakini Wema, watu wa mikoani wametoa malalamiko mengi sana, mashabiki zako kwamba umewasahau katika sekta audition.
I know.
Je, una mpango wote wa kuwafikiria watu kama hao wa mikoani?
Well, yes, na ndio maana unajua nikifanya kama hivi auditions, kama juzi nilivyofanya auditions, kuna watu ambao wametoka mikoani walikuja. Unajua wanasemaga fimbo ya mbali haiui nyoka, na mimi sipendagi kuwa muongo kuanza kusema kwamba hapana tutafanya nini. Mpango huo ninao sana, na ndio maana hata nikifanya auditions natangaza ili watu waweze kuja, kama mtu yuko mbali pia ajikongoje, kwa sababu charity starts at home. Hapa mimi ndo makazi yangu. Kwa hiyo it's so hard kusema kwamba eti utaenda Mbeya, utaenda wapi, utaenda wapi, kwa sababu it's just yani you just can't do it. Yani huo ni ukweli. So watu wa mikoani watusamehe, lakini tukitokeza hizo nafasi za C auditions wajitahidi, kwa sababu ambaye anatafuta achoki. Yeah, wajitahidi tu.
Swali la mwisho, nikitaja neno Albert Msando unawaza nini? Kwa sababu ni mtu ambaye mpaka muona uko naye karibu sana and uko kwenye wakati mgumu sana.
Albert is my brother, Albert is my lawyer. Albert ni zaidi ya kaka yangu, zaidi ya rafiki. Nampenda kuliko kwa sababu amekuwa ndo kimbilio langu nikishapata matatizo na nini. Amekuwa ni brother, amekuwa ni advisor. Tunaweza tukakaa mimi na Albert tukaongea hata masaa 4 5. Nigaela naweza nikafika kwa Albert nikalia kama na matatizo yangu na akanisikiliza, akani calm down. Kwa hiyo to me he's a person ambaye yuko very important na namthamini sana.
Asante sana kwa interview.
Thank you very much. Asanteni, naombeni niende nika have fun.
Wema, uchaguzi unaokuja, tutegemea utaingia kwenye hata kampeni nini?
Nitafanya campaign.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.